Hiyo. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuongoza zoezi la utembezi zaidi ya kilomita 5 kuelekea kutoka ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha hadi uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ikiwa ni sehemu ya mazoezi kwa wadau wa mkutano wa 9 wa mfuko wa pensheni wa LAPF ambayo itafanyika huko Arusha.
Zoezi hilo linalenga kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 ambayo ilizindua kampeni kitaifa ya kila Jumamosi ya pili ya mwezi kuwa siku ya mazoezi kwa Watanzania wote, kufuatia ukweli kwamba takriban asilimia 27 ya vifo vyote vya Watanzania vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza kama vile sukari, shinikizo la damu, matatizo ya moyo na figo, yakitokana na mtindo wa maisha wa kula ovyo bila mazoezi.
Ni magonjwa ambayo kwa kweli mtu anayefanya mazoezi mara nyingi ni nadra sana kumkumba. Kwa hiyo alizindua kama tukasema na sisi mwaka huu tujaribu kufanya jambo ambalo litaunga mkono jitihada za serikali. Kwa tarehe 10 day 2, siku ya pili ya mkutano, saa 12 kamili, Mheshimiwa mgeni rasmi ataongoza mazoezi ya kutembea zaidi ya kilomita 5 na wadau wote wanaoshiriki mkutano, lakini pia atapata wasaa wa kuzungumza na wadau kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Kwa pamoja na mazoezi, lakini tutatoa pia, tutaeleza elimu na magonjwa mengi tu ambayo sasa LAPF kushirikiana na hospitali ya KCMC tutaleta pale wale wataalamu waliobobea, tunaita super specialist kwa ajili ya figo.
Kauli mbiu ya mkutano huo wa mwaka wa LAPF ni kuibua fursa endelevu za ajira kwa maendeleo ya hifadhi ya jamii Tanzania, ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa ikiwemo mada inayohusu afya ya figo, ambayo pia kutakuwa na banda kwa ajili ya wadau wa mfuko huo kuweza kupima afya ya figo. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.